I want to start by condemning this abduction. I think for the whole of this year, even since last year, we have been talking about abduction. Tumeongelea kuhusu mambo ya abduction ya hapa Kenya sana, na mimi ningependa kuongea leo ili tuweze kujua kwamba hii abduction ni kitu ambayo William Ruto amekuja nayo ama ni anakifikiria aje, kwa sababu if we go to the campaign of 2022, William Ruto, when he was campaigning, alisema kwamba hatatumia criminal justice to manage politics of the Kenya. But it's a quite unfortunate that president ule ambaye alikuwa na kampeni wakati ule si huyu mwenye anaendelea saa hii. Tunataka
Endelee tu.
kueleza hivi, wale ambao wanafanya upelelezi waingie pale State House waangalie kama rais ni wawili, kuna ndugu ya William Ruto na kuna William Ruto mwenyewe. Tunataka kujua Ruto ni nani, kwa sababu when he's outside, barely a week ago we saw William Ruto on camera saying, "We have stopped the abduction." He went even international media akasema kwamba mambo ya abduction yamesimamishwa. 2 days an MP anatekwa nyara, anatekwa nyara usiku, anatekwa nyara mchana akiwa kanisa, anazunguswa eti anapatikana amepigwa. Tunajiuliza maswali, Mheshimiwa Rais, sisi kama mimi mwenye sina hata sindano kwa mfuko nikitembea hivi, ikiwa na MP anaweza pigwa namna hiyo, sisi ambao hatuna haki tutafanywa aje? Tunataka kujua rais yule ambaye alikampeni, ule ambao tunamuona juu ya sunroof ni tofauti na yule ambaye anatekeleza policies ya abduction, because every time we see William Ruto condemning abduction, promising to Kenya he will stop abduction, but there is now rampant. Hii ya mambo ya abduction imeraise 450% wakati wa William Ruto. Tunataka kuomba idara zetu za serikali msitumie criminal justice kumanage politics ya Kenya. William Ruto alisema kwamba atatengeneza idara za jasusi kama DCI, SIC zikuwe professional mambo ya kufanya mambo yao, lakini sasa tumeona imetumika kwa kiserikali.
Time out, time out, time out, time out, person. Sasa.